Masoud, twende upande wa pili, tuanze swali letu. Umekaa katika tasnia ya habari kwa miaka mingi, tunakufahamu kwa miaka mingi toka uliposema mwenyewe ukianza kuchora katika magazeti na katika eneo hili. Wewe ni mkongwe, tuseme ni legend. Hebu tuambie, unaionaje tasnia ya habari, sio tu ya katuni, ya habari, wakati mlipokuwa mkianza nyinyi na hivi sasa, na ina athari gani? Yani inakwenda katika mwelekeo mzuri?
Yes, kuna mabadiliko ambayo yameikumba dunia. Unajua hizo ndio mambo mengi yanakwenda yanabadilisha vitu vingi sana. Na ndio maana hata ukisema leo ulinganishe kati ya jana na leo, jana kwa maana ya miaka ile na miaka hii, sitaki, sithubutu, siwezi kabisa kuwaondolea credit waandishi wa leo, vijana wa sasa hivi, kwa sababu wamekuja katika nyakati zao, wamekutana na challenges zao ambazo zinatupiga sana au zinawapiga sana ukilinganisha na waandishi wa jana. Waandishi wa jana na wao walipigwa na vitu vyao kwa uchache ule wa teknolojia walipigika sana, sawa, lakini walikuwa na advantage, umeelewa?
Sana sana.
Hawa wa sasa hivi wanapata advantage ya teknolojia, lakini pia inawaumiza. Sababu leo kuna citizen journalism, sawa. Nilikuwa naangalia clip ya mtu mmoja alikuwa kama anataka kuchukuliwa hivi na askari sijui au ni watu gani.
Yeah, sure.
Aliyepiga ile video ni sio mwandishi, ni raia.
Ni raia tu.
Umeona? Amepiga ile video, imesambaa na imesaidia. Ile ni cartoon, ile ni citizen journalism.
Ndio.
Amechukua lile tukio amelirusha, manake limeanza kusemewa. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni changamoto hiyo kwa mwandishi wa leo.
Kweli.
Manake hawezi kuwa kila sehemu ambapo tukio linatokea akapata scoop, yani akapata kitu yeye wa kwanza.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo mwandishi wa TV, wa redio, wa gazeti ana wakati mgumu sana kwa sababu hiyo. Umeona? Ingawa teknolojia hii pia inamsaidia, anaweza akafanya mambo mengi ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu yeye pia leo akikutwa na akilikuta tukio mwandishi wa leo. Sawa, kwa sababu kumbuka mpiga picha na mwandishi ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Si ndio? Mpiga picha atatoka na kamera yake, manake specifically kwa ajili ya kwenda kupiga picha.
Sure.
Lakini leo mwandishi akipita akikutana na tukio kwa kutumia simu yake, ana uwezo wa kupata maelezo yale na picha na video na kila kitu. Sasa unaona namna ambavyo teknolojia leo jinsi inavyombeba. Lakini wakati huo upande wa pili anazidiwa na namna ambavyo mambo yanafanyika.
Yanavyokuwa.
Ukichanganya pia huku leo kuna AI, hiyo akili mnemba ndio usiseme. Ule uandishi wa wakati ule ulikuwa ni mgumu sana, na ulikuwa mgumu, ulikuwa una changamoto kubwa sana, lakini ulikuwa una waandishi wazuri sana ambao walidiriki kwa kiasi kikubwa sana kufichua mambo mengi. Mara kadhaa mimi nimekuwa nikishiriki kwenye mikutano hii, nikisikia mtu anawaponda waandishi nakasirika kabisa. Sipendi kabisa. Umeona? Nakasirika kwa sababu leo unamkuta mtu, nikimsikia mtu anaponda vyombo vya habari, tena hasa magazeti, ambapo jana hii hapa jana juzi radio TV hazikuwepo, social media haikuwepo, tulikuwa tunategemea sana sisi magazeti.
Acha tu.
Umeelewa? Wamefanya kazi kubwa sana.
Sure.
Na wamefanya kazi katika mazingira magumu sana, kwa sababu najua katika fani ambazo hazilipi ni journalism.
Kweli.
Yaani mwandishi akiwa anafanya kazi kwenye gazeti miaka hiyo, nadhani mpaka kesho iko hivyo, kama yeye ni correspondent, kwa maana ya kwamba si mwajiriwa, analipwa either retainer mwisho wa mwezi au analipwa, wengi wanalipwa per story.
Ndio, ndio.
Sawa? Kwa hiyo analipwa hela ndogo sana. Na story anakwenda kuisakanya kwa shida sana. Yaani ikifika ile saa 8 saa 9 waandishi wanaporudi, ukiangalia miguu yao imejaa vumbi, utafikiri sijui kitu gani.
Unanikumbusha miaka bado niko shule. Sasa wakati ndo Bilkana zimeanza anza, nilikwenda Bilkana zina rafiki zangu. Sasa jioni yake Kulikuwa na mechi ya mpira wanacheza timu moja ya Zambia inaitwa Power Dynamo na Simba, klabu bingwa Afrika. Kwenda mpirani, nikatoka usiku, baadaye tukaenda Bilkana. Sasa nikakutana na mchezaji mmoja ndio alikuwa popular zaidi kwenye ile timu, kwa timu ya taifa, na anaitwa Elijah Litana. Basi nimemkuta counter, watu hawamjui, watu wengi sio nao wakawa. Mimi nikaenda nikamsalimia, bwana nini, mimi naitwa fulani fulani, nasoma lakini nilitaka kujua tu kukujua na hivi, unajua wakati ule. Nikamuuliza, bwana, kwani wewe ukitoka hapa una mpango gani wa kwenda kucheza mpira? Yaani nje labda wakati ule kwa star sana beki. Akanambia mimi next week nimepata offer timu ya Al Nassr, hii anaocheza leo Ronaldo. Kwa hiyo nitaelekea Al Nassr ya Saudia. Sasa mimi nikaona ile kwangu ni story. Wakati ule napenda penda uandishi na Majira wakati ule kabla hawajahamia Lugoba, wako mtaa Kongo na Rufiji, mitaa jirani na nyumbani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku ya pili yake nikawafuata kina brother Masudi, alikuwa anaitwa Masud nani?
Masud Sanani.
Masusanani na nini. Nikawa jana nimekutana hivi. Basi ile story ikawa ndio lead yao. Ndio story yangu ya kwanza ilikuwa lead story kwenye gazeti ule upande wa michezo.
Kwenye gazeti ukurasa wa michezo huku.
Ikawa ndio lead story, Elijah Litana kwenda Al Nassr.
Wacha bwana.
Yani sasa nimwambie wale Majira, naombeni hiyo gazeti 1995 brother.
Huwezi kupata. Huwezi kupata.
Nasoma A level.
Upati.
Kwa hiyo umenikumbusha namna ambavyo na nililipwa
Shilingi ngapi ulipa?
hivi ilikuwa kama sio 250, 350.
We.
Nakwambia.
Bwana walikupiga bwana.
Lead story.
Walikupiga kwa sababu gani? Lead story wakati ulikuwa kama shilingi 5,000 au 10.
Sasa mimi sio mwandishi wakati huo bado.
Basi ndio 250.
Yani 250 tena nilipewa kwa kesh.
Haiwezekani
Nikaambiwa mhasibu msainishe. Kwa hiyo ile ikaanza kunipa tamaa ya kuwatafuta story.
ya kuandika.
Kwa hiyo nikawa mimi kazi yangu story za timu za daraja la 4, la 3, sijui wanacheza Tororo, sijui Gerezani United Kongo.
Ulikuwa umeshawahi kuandika?
Mara nyingi mno. Na gazeti langu la kwanza ni Majira. Nikakaa hapo, yani mimi nilikuwa Majira kwa sababu si jirani. Kwa hiyo stories za mpira mdogo kabisa, ndo hapo sasa namaliza shule natafuta nini cha kufanya sasa.
Ndio, ndio. Na huko bwana mdogo manake.
Kwa hiyo nikawa mimi kazi yangu, hawa waandishi wa kongwe wote walikuwa kama vile ndo wananielekeza fanya hiki, ndio upande wa michezo, na mimi nilikuwa nimejikita kwenye.
Na Masud Sanane ndio alikuwa upande wa michezo. Alikuwa mhariri.
Kwa hiyo umenikumbusha, ni kweli waandishi wa wakati ule sana sana sana.
Wamefanya kazi kubwa sana sana. Yaani wewe ukiwasikia kina Stan Katabalo ambao waliibua maishu makubwa kama ya Loliondo.
Yes.
Umeelewa eh? Na hata kufa kufa kwao yani eleweki eleweki.
Ni kwa yani
Ndio maana nasema leo nikimsikia mtu anaponda tu, yes, kama kuna kasoro ziweke, lakini usiache kuwa celebrate watu ambao wamefanya kazi katika mazingira magumu kwa kulipwa hela ndogo. Kwa sababu hiyo lead story ambayo nakwambia umelipwa 250, mwandishi mwenyewe akilipwa labda 5,000 au 7,000, kupata nafasi ya kutoa lead story kila siku ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Hakiwezekani.
Umeelewa? Kwa maana yake ni kwamba huyu mtu kwa mwezi anaweza akajikuta katengeneza 20,000 au 30,000 basi.
Yeah.
Anaishi vipi? Kwa hiyo kwa wakati ule wamefanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, na hakukuwa na namna ya kuyaona matukio ambayo yanatoka Mbeya au yanatokea wapi. Ulikuwa unategemea waandishi ambao wako mikoani wanaja, wanakuja, wanawapa.
Ulikuwa sio ulikuwa, wewe ni mtangazaji mashuhuri wa kipindi cha Power Breakfast na umedumu kwa muda mrefu sana katika kipindi hicho.
Ndio. Hicho hicho.
Yaani ni kama vile mtu akisikia Power Breakfast sura ya kwanza inamjia ya Masoud Kipanya.
Masoud Kipanya.
Lakini kuna wakati ulitoka na yakawa yanasemwa mengi. Hebu waambie watazamaji wa Manara Hour, nini kilikutoa na nini kilikurudisha na kwa nini bado unaendelea kudumu na kipindi hicho hicho?
Uzuri hili sijawahi kulificha, na nadhani hata watu wengine wanashangaa kwamba kwa nini unasema, mbona kama badala ya kuficha. Unajua kufukuzwa kazi watu wengi wanaona ni kama aibu, lakini mimi nakumbuka nilifanya baada tu ya kutoka nilifanya interview na Salama mshikaji wetu. Nikaulizwa hivi hivi, nikaeleza I was fired. Kwa nilifukuzwa mimi kazi Clouds 2008 kama sikosei, yes, 2008. Na tulifukuzwa mimi na Fina Mango.
Yes.
Na ni kwa sababu ya tuligoma, tulichukia, kuna kitu hakikufanywa sawa, tukachukia. Watu wengi walidhani tuligoma kwa sababu ya malipo. Haikuwa issue ya malipo, ilikuwa ni issue ya, hii pia nilishaisema, ni kwamba tulikuwa tuna interview na balozi wa Marekani wakati huo ubalozini pale. Kwa vitu vikatayarishwa vizuri, lakini siku ya interview, sababu ilikuwa ni live, yale matangazo yakawa hayasikiki vizuri, yana katika katika. Sasa na pale tulipokuwa tumekaa pale mezani, tuko nimekaa mimi kama hapa, balozi kakaa hapa, Fina yuko hapa na Gerard, tumemzunguka hivi. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anayeongoza yale matangazo ilibidi, kwa sababu yeye ndo anawasiliana na studio. Kwa hiyo na yeye ndo kwa maana pia anasikiliza kipindi. Kwa kipindi messages zinapoingia kwamba hamsikiki vizuri, yeye kazi yake anatuhamisha hamisha. Yani labda unajua issue ya signal kwamba kwa sababu tunafanya live.
Ndio.
Yani kama vile sogea hapa, sogea hapa.
Ndio.
Umeelewa? Sasa kile kitendo kilikuwa ni kitendo kibaya kwa sababu ilikuwa na, of course ilikuwa ni kabla ya September 11, sawa? Na kile ilikuwa ni 2008. Ule no.
Ilikuwa baada.
Ilikuwa sasa sio September 11. Kumbuka hapa sisi ubalozi ulilipuliwa hapa kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Miaka ya 90 mwishoni, wakati wa utawala wa Mzee Mkapa.
Yes. Kwa hiyo nimejaribu kukumbushia hiyo kukuonyesha sensitivity ya issue ya kiusalama. Na unawajua Marekani wale.
Mara kwenye eneo la usalama hawana compromise.
Umeelewa? Sasa mmekaa kimara naona mnasogea nini yani. Of course kwanza kuna issue ya usalama, lakini issue ya pili ni haikuwa proper yani. Unajua mnafanya interview somewhere tunasogea sogea.
Alafu tena na balozi wa Marekani.
Na balozi wa Marekani. Kwa baada ya pale tulikasirika sana, tulichukia. Kwa hiyo moja kati ya maazimio yetu ilikuwa ni kugoma. Umeona?
Mpaka warekebishe eneo hilo.
Inawezekana hatukufuata proper channels za kufikisha zile hisia zetu, lakini tulikasirika, tukasema tunagoma.
Hisia zenu.
Sasa mimi wakati huo ameshachoka kuamka asubuhi. Kwa hiyo ukiniambia tugome, mimi nasema mbona poa tu. Na of course pia alafu sasa nina kazi zangu nyingine nyingi. Yaani Clouds haikuwa sehemu inayonipa fedha za kusema kwamba, unaelewa?
Ujikimu na uendeshe maisha yako.
Yani issue zangu, kwa sababu hiyo una linatokea hilo nje umepaki sijui Mercedes Benz sijui kitu gani ambayo unacholipwa ni, nitumie lugha gani huwezi kuelewa.
Yes. Yani labda ni,
Ushawahi kuona kodi ya nyumba ni kubwa kuliko mshahara?
na mara nyingi Watanzania tunaishi hivyo.
Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa issue. Kwa tulipogoma pale siku ya pili HR akatuandikia barua ya kututaka tujieleze. Kwa hata mimi nilipoandika barua ya kujieleza pia sikuomba msamaha, yani mimi nikasema, mimi nilisema sikilizeni, nyinyi si mnazungumzia growth, mnataka tukue.
Yani uliona ni haki yako kugoma.
Kama mnataka tukue lazima tuinvest kwenye vifaa mambo haya, yani yes, tukisema tunafanya tunafanya.
Productions na nini? Yeah.
Na hii kitu haikuja ghafla. Yani hatukuambiwa leo kwamba kesho mnamfanyia interview waziri nani balozi.
Balozi.
Tunalijua jambo na tumelitangaza. Tulifanya hype ya hali ya juu sana. Sasa kwa nini tunafeli vitu vya namna hii? Bana, sasa baada ya pale nikapigwa na barua. Kaambia bana, tuna revoke contract yako. Hawezi amini, hata sikusikitika. Umeona? Nikapata sasa chance. Actually ile pia ilikuwa ni fursa kubwa sana mimi kwenda kuanzisha Maisha Plus. Umeona? Nadhani kwa sababu hakukuwa na Clouds, haikuwa na TV wakati ule.
Ndio.
Lakini ilikuwa tayari mimi nishaanza kuwa na mpango, ndio kulikuwa kuna tetesi za kuanza TV na watu wanafikiria kuanza na vipindi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu. Kwa nikakaa nje ya Clouds 2008 mpaka 2016 mwanzoni.
Na kwa nini?
Umeona? Sema sasa uzuri pia ilipotokea lile jambo, mimi kwa kuwa sikukasirika, yani kwa kuwa haikuwa issue, Hiyo sikuchukia wala sikuichukia Clouds kwa sababu yani niliendelea kuipenda, nikaendelea kuwa mtetezi, nikaendelea kuizungumzia. Na nadhani pia ndio ikawa rahisi hata walipohitaji mimi kurudi haikuwa ngumu kunipigia. Umeona eh? Kwa kunipigia kwamba bana, inabidi hapa ili jambo inabidi tulibebe ile.
Na Fina naye aliwahi kurudi au Fina ndo akurudi?
Fina hakuwahi kurudi kwa sababu na nadhani sababu hii ni fikra zangu. Kwa sababu kumbuka ulikuwa ni wakati wa tayari Magufuli yuko madarakani 2016, tumetoka tu kwenye uchaguzi.
Madarakani.
Na Fina alikuwa anamsaidia Januari Makamba kwenye kazi zake.
Ndio.
Alafu yani nahisi hiyo ni sababu, pengine sio hiyo. Alafu na huku Januari yuko kwenye baraza la mawaziri la Mheshimiwa Magufuli.
La Magufuli.
Mimi nikaiona conflict pale of interest. Yani kuna namna nikaona kuna actually mgongano wa kimaslahi, yes. Kwa sababu Power Breakfast ni issue ya politics. Issue za kijamii, sawa, madongo.
Ndio, ndio.
Umenielewa eh? Sasa kuna namna mimi nahisi, na hata kama ningeulizwa ningemwambia usirudi, kwa sababu unakuja huku tunafanya kipindi hiki ambacho wakati mwingine tunapopoa. Sawa? Ni rahisi, unaweza ukamponza Januari.
Kweli.
Umeona, ikaonekana kwamba we huyu mtu uko naye karibu. Alafu labda anakuja hapa anazungumza jambo labda linaloikosoa serikali. Yaani nafikiri kwa hiyo Fina yeye hakurudi.
Hakuwa
Inawezekana sababu ni au labda sababu nyingine, lakini kwangu mimi hiyo niliona isingekuwa kitu proper.
ile combination ya wewe Fina, Gerard, na combination ya sasa hivi, of course kuzungumzia inabidi utumie ipi yani mwenyewe kitu gani kinakumbusha na unaionaje wakati ule, labda ulikuwa kijana zaidi kuliko ujana wa sasa?
Combination zote ya wakati ule na hizi zilizokuja baadaye, kila moja ina pilipili zake, ina mambo yake. Ile wakati ule ilikuwa sio mchezo, kwa sababu ile wakati ule tulikuwa tumeianza mimi na Fina kwanza kama Wake Up Show, baadaye ikaja ikawa Power Breakfast, alafu Gerard akaja akatujoin. Ilikuwa ni kitu kimoja matata sana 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 kabisa, kwa sababu kumbuka hata redio hazikuwa nyingi. Kwa hiyo Power Breakfast ikawa ni one of the best, and I think it was the best, the number one.
Number one, number one, number one, no doubt.
Yes, kwa sababu ya topics ambazo tulikuwa tunazizungumza, namna ambavyo tulikuwa tunazungumza kwa niaba ya watu wengi sana, tunashiriki kwenye kufichua na kusababisha vitu vingi vifanyiwe kazi, na tunapunguza hatari nyingi sana katika swala zima la utendaji.
Na mimi naikumbuka Power Breakfast, nadhani nilisema juzi wakati ule Simba wenyewe wameifanya kwanza siri, wasimtangaze katika njia zenu mkapata hiyo story.
Ndio kwanza unataka kwenda Simba.
Yani iliwakera watu wa Simba viongozi sana kwamba nyinyi mmepata scoop mkatangaza Haji Manara, yani something like that.
Anakwenda Simba.
Kwa hiyo nilikuwa kipindi kizuri sana.
Ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ile ilikuwa vile huku baadaye nimekuja nikafanya na kina Barbara, mpaka sasa hivi umekuja vijana kama kina Caesar Feti tunafanya nao. Wakati ule nilikuwa pia mimi sikuwa mkubwa sana kifikra kichwani, lakini bado niliweza ku contribute kwa kiasi kikubwa sana. Leo unaona maarifa yameongezeka, ukichanganya na utu uzima kuna vihekima vya hapa na pale, hekima za kiuni pia zipo. Kwa hiyo ni mseto wa vitu vingi sana.
Hebu tueleze, tutoke hapo kidogo. Wewe hapa katikati ulionekana kama una launch biashara kubwa, gari, kitu kama hiki. Watanzania wakaandika vizuri sana kuhusu creativity ulioifanya na nini.
Ndio.
Imeishia wapi mradi ule? Upo sokoni? Unakwenda vizuri?
Ile ngoma haijawahi kusimama. Ila shughuli yake pevu, kwa sababu kuna nahisi kama uwalaza umeanza kuongezeka kwa sababu ya Ya lile jambo. Kama unavyosema lile jambo lilianza 2019, ingawa fikra zilianza nyuma zaidi. Kwa hiyo 2022 tuka launch gari nyekundu, tukaionyesha kwa Watanzania kama unavyosema, wakaipokea vizuri, tukapata pia na mrejesho. 2023 tukakamilisha sample prototype ya pili ambayo ilikuwa ni maboresho ya hii ya kwanza, na yenyewe hatukuionyesha sana kwa watu. 2024 juzi hapa tukatoa ya tatu, prototype ya tatu, ikiwa ni mwendelezo wa maboresho ya hii ya pili na ya kwanza, ambapo hata juzi tulikuwa kwenye maonyesho fulani, Mheshimiwa Jafo alikuja akaiona na watu mbalimbali wakaiona.
Na ya kwanza.
Tumeanza kuipost, watu wanaiona, ni kubwa kwa maana ya size, lakini pia uwezo wake. Na hii sasa ndio ambayo tunadhani baada ya marekebisho machache, tunadhani hii ndio ambayo tutakuwa sasa tuko tayari kuiuza. Kwanza kwa maana ya kidogo kidogo kupokea oda, tuna oda sisi, kuanza kupokea oda na kuanza kuipush. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kusimama. Ni kitu kigumu, lakini pia ufanyikaji wake unahitaji wakati mwingine, si lazima kila kitu utangaze wakati unapika.
Unapika, yes.
Kikiiva unawaambia hebu kitestini hiki. Kwa mfano hapa katikati kwenye gari ya tatu ambayo ni nyeupe, tumewaruhusu sana watu wafanye testing. Sawa, waiendeshe. Nitakuonyesha baadhi ya video unaweza ukazitumia ukitaka.
Yes.
Ambazo tuliwapa watu wa test mpaka wanawake, yani wa feel how unaisikiaje ukiendesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda, na namshukuru Mungu sana kwa sababu generally, maana ukisema kiujumla, mwitikio ni mzuri na ni mkubwa sana, na pia tuna kundi la watu ambalo wanatusaidia kwenye kutukosoa, sawa, na kuna kundi pia ambalo lenyewe halitukosoi baada ya kuona gari, yani huko huko lilipo linaweza linaua tu. Na mimi nasema ni nzuri kwa sababu inatusaidia sana. Unajua, kila ukikutana na mtu ambaye anabisha au analaumu, maanake anakwambia hujanifurahisha bado. Kwa sisi tunarudi kwenye drawing board, tunahakikisha tunatengeneza mazingira ya kwamba tuna fit, tunakaa pale
Mwenyekiti wa wenye viwanda vidogo,
vidogo. Yes.
mfanyabiashara anayetengeneza au anayetarajia kuzindua gari
Kimsingi tumeshazindua ambayo tunataka kwenda kulipeleka sokoni.
ishazinduliwa, kulipeleka sokoni, mtangazaji mashuhuri, cartoonist namba 1 wa taifa, we ni tajiri
Ndio. Yes, mi tajiri.
kwa maana ya yani ile purchasing power yako, yani wewe ni tajiri, ni mfanya biashara ambaye mlipa kodi tajiri, no doubt, mchoraji, mwekezaji.
Unajua kwenye kila malipo ambayo mimi napata kuna makato.
Yes, of course.
Umeelewa eh? Kuna 18, kwanza kuna withholding tax unazungumzia 5%.
18%. Yes.
Kuna hivi withholding tax ni sina nimesahau, lakini kuna withholding tax, kuna kodi ya zuio ambayo inapigwa panga kila unapofanya kazi yoyote ukalipwa, especially hizi kazi ambazo umepewa na mtu au taasisi unafanya, kuna 5% ya kila kipato ambacho mimi naingiza inakwenda kule.
Yes, of course. Yes.
Lakini kwenye kipato cha mfumo wa mshahara kuna pay as you earn, sawa, kuna panga pale ambalo linakwenda kwenye nini, kwenye vitu ambavyo tuna import kwa maana ya kiwandani, sawa.
Yes.
Sisi hatupo kwenye ile 18% kwa sababu unajua kuna kundi wakati fulani lilikuwa lina qualify, unabidi uwe na kiwango fulani cha fedha kwenye cha mzunguko wako, lakini juzi kati hapa TRA wakapunguza, wakawaondoa watu wengi sana wasiwe kwenye hiyo 18%. Kwa hiyo imebaki kundi dogo sana, lakini bado kuna kodi Nyingi sana ambazo tunazilipa.
Umenipa kitu hapo. Kwa hiyo kumbe kuna watu wameondolewa katika 18%. Bado kina Haji Manara wanaong'ang'ania kwenye 18%. Wakati Masoud Kipanya ameondoka.
TRA walitangaza kupunguza kuna lugha ambayo wanaitumia sikumbuki vizuri, lakini pia ilikuwa ni kitu kizuri.
Of course, kwa wafanyabiashara hasa wanaokuja.
Sawa, kwa wafanya wadogo ambao wanataka kuja kukua. Unless mtu labda awe hajui kama
Wasaidizi wangu nadhani mtalichukua hili sasa, manake muandikie TRA, naijua 18% inavyotumika.
kaulize. Yes. Uliza TRA kwamba hivi ule utaratibu, unless unaingiza mihela mingi sana.
Hapana, kawaida sana, kawaida. Na nimwambia wafanye kazi haraka. Ndio maana wanacheka.
Waambie waicheck hiyo, nilisikia unless labda kama nilikuwa naota.
Au hujaielewa, tutaifanyia kazi.
Lakini tutaifanyia kazi, yes.
Yes.
Kwa hiyo ninaposema mimi ni tajiri, kwa sababu unajua kuwa tajiri ni subjective, ni kitu ambacho sijui nisemeje. Na kwanza ukiitwa hivyo kivute.
Usikatae neema.
Unakataa vipi wewe bwana? Kabisa, kabisa. Kwa sababu network ambayo tumeitengeneza Haji ni utajiri mkubwa sana.
Kweli, kweli.
Sawa? Lakini pia tusimkufuru Mungu.
Kweli.
Tunalipwa.
Kweli, kweli, kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Yes, tunafanya kazi, tunalipwa. Yani yani kile ambacho sio kwamba unalipwa kwa kupendelewa, ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa vipawa, ametupa uwezo na afya na nguvu na maarifa, tunalipwa.
Ndio. Kweli.
Umeona access ambayo unayo, unachora hapa, unafanya hapa, unaelewa? Kwa hiyo unalipwa. Kwa hiyo yes.
Na kama ulivyosema kwamba wewe ni miongoni mwa walipa kodi, unaumalizia rika letu, tunaumalizia ujana. Yaani rika la kumalizia ujana, tuna miaka michache ya kumalizia ujana.
Ujana.
Una neno gani la kuambia vijana wa sasa katika utafutaji, katika kuhangaika, katika kuwashauri? Yaani kwa sababu 60% ya Watanzania ndio rika la ujana kwa mujibu wa sensa ya mwaka juzi.
Yes. Yes.
Nini unasema kwa vijana, na wewe umepita katika ujana au unaumalizia ujana wako?
Kuna eneo la ushauri umegawanyika kwa sababu kwanza kuna eneo la hatari, vihatarishi. Maanake sitaki kukimbilia kwamba sijui do better, struggle. Yani hata kama ukifanya vizuri vipi, ukapata vipi, lakini kama vitendo hatarishi hauepukani navyo, hicho unachokichuma huwezi kitakusumbua. Umeelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujitahidi kwa kadri unavyoweza kupunguza vihatarishi ambavyo vinaweza vikaathiri afya yako, vinaweza vikaathiri mahusiano yako na watu wanaokuzunguka, vinaweza vikaathiri mahusiano yako wewe na nchi vile vile.
Kweli.
Hapa vitendo hatarishi ni vingi, unajua kutokuwa mwaminifu. Unajua tumepata bahati tunaaminiwa sana kwenye kazi na kwenye maisha ya kawaida.
Ya kawaida.
Kwa hiyo kutokuwa mwaminifu, uongo. Kuna watu wanapenda sana uongo. Kuna mtu anamkuta yeye muongo, mkewe muongo na mtoto wao muongo. Mtoto akikaa na watoto wenzio wanaongopa, mkewe akikaa na wanawake wenzio anaongopa, wale wamechanganyika waongo. Kwa hiyo yani vihatarishi vile vinaweza vikakupelekea ukakosa kuaminika na ukakosa vitu vingi sana. Haji, mimi na wewe tuko hapa kwa sababu ya connections nyingi ambazo zimeletwa kwetu. Yaani Mwenyezi Mungu amezipitisha kwa watu, sawa?
Kweli. Kweli.
Na Mwenyezi Mungu anapitisha hizi connections kwako, lakini kuna kazi wewe umeifanya.
Kweli. Kweli.
Umenielewa eh?
Kweli.
Yaani kuna mtihani alikupa uaminifu ukaushinda, ukaufanikiwa, kuna fursa inaletwa kwako.
Ndio Mungu alivyo.
Kwa hiyo tuko hapa tulipo kwa sababu ya tumejitahidi sana kuepukana na vihatarishi.
Yes.
Mwili wako mwenyewe hamna mtu ambaye anaweza kautunza.
Kweli.
That's the only house ambayo ndio roho yako iko hapo, ukifumua fumua umekwisha. Kwa hiyo hata unapotaka kufanya starehe, yani fanya starehe responsibly, yani usijiue, usijilipue lipue, mara umechukua hiki umechanganya kinywaji hiki umechanganya ile, wewe umemkimia bwana.
Umekwisha, yes. Sijilipue na Anaitwa maskanka maanini?
Unataka kuchanganya vitu tena. Kuna takwimu zinasema wanawake wanakula sana skanka siku hizi. Wametuzidi.
Zile takwimu zimekuwa impressive sana kwa watu.
Mimi zimenifurahi.
Wanawake wana
Mimi nimefurahi kwa sababu gani? Unajua wamesema sababu ni nini? Wanawake wana stress. Hizi stress wanajitakia. Wameingia mambo ya kiume. Wameingia kwenye kustruggle, kutafuta hela, kufight na nini, kubishana.
Kubishana ndio. Yaani wanataka na wao kumiliki mandinga kwa wanajipa stress.
Yale mambo thubutu. Bado kuota uwalaza tu. Mimi nawaambia sasa hivi watu uwalaza. Shubame. Kwa hiyo vihatarishi hivyo, yani hata kama unataka kustarehe, starehe ili kesho pia uweze kwenda kufanya starehe.
Ndio.
Usistarehe kama ya mwisho. Katika vitu ambavyo Haji naviogopa sana nilipokuwa kijana ilikuwa ni kudrive ukiwa umelewa. Unajua,
Ulikuwa unapiga maji zamani. Naambiwa sasa hivi una swali, hebu ni kweli au hebu hii story ni ya kutengeneza. Naambiwa Masudi ni swala tano na nini.
alhamdulillah, Mwenyezi Mungu karimu.
Alhamdulillah. Uko nyuma lakini ushapiga masanga.
Kama binadamu pia kama sehemu ya kupita na kujifunza ni
Skanka uliwahi kutumia?
kwani skanka ni nini?
Bange pombe. Katika ujana wako, kwa sababu umezaliwa Magomeni, mitaa ya Kagera.
Kuna wakati mwingine naweza yes, najua.
Tuwe wa kweli, mitaa yako uliozaliwa na kukulia.
Kuna wakati mwingine unajua unaweza ukapewa kitu ukawasha wewe hujui ni nini. Na uwezo ukawasha ile kwa kufanya hivi. Unafanya hivi alafu
Haiwezekani, lazima uache hapo usitue kidogo. Ujana unapita na mambo ya kutumwa, kuwasha na nini.
ujana unapita.
Yes,
Yes, kutuma kuwasha. Kwa hiyo usijilipue unapotaka kutengeneza kufanya hizi starehe. Lakini usisahau umeweza kukaa kwenye hiyo meza ya umepumzika ni kwa sababu una mudu. You understand? Unajua kama umudu huwezi kukaa kwenye mzunguko watu wanaagiza vinywaji.
Kabisa, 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 kabisa.
Sasa ili umudu ina maana lazima uwe mchapakazi. Kwa hiyo usiache kufanya kazi na hakikisha starehe, ule muda wa ziada umeutengea kivyake, usiingilie muda wa kazi zako.
Kweli.
Watu viachane kabisa.
Yaani viachane kabisa.
Vijana wengi sana ni freelancers, kwa maana ya kwamba unakuta mtu anafanya kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo hana bosi wa kumsimamia, ambayo ni mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Hamna mtu anayekusukuma. Ni wewe kujitengea muda. Deadline yako iko vipi? Unafanya nini kwa utaratibu gani? Chezea hela, usichezee ile kazi ambayo umepewa.
Wewe unaamini kufanikiwa ni kuajiriwa au kujiajiri? Wewe principles zako unaamini nini?
Huwezi ukafanikiwa kwa kuajiriwa. Ingawa neno kufanikiwa na lenyewe ni pana na mjadala mpana. Lakini kama unataka kuwa na ile financial freedom, uhuru wa kifedha, ni kwamba lazima
Ujiajiri.
utengeneze mazingira ya kuwa na kipato nje ya utaratibu wa ajira.